Na wazazi nchini wameaswa kuunga mkono jitihada za Rais Dr. John Magufuli ili kuhakikisha inafanikiwa na kuwezesha watoto kupata elimu. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda wakati akizindua ufadhili wa shule ya Feza kwa baadhi ya wanafunzi wa shule za serikali nchini, ambapo kila mwanafunzi atapewa shilingi 250,000 ili kumsaidia katika kupata elimu. Harriet Shija ameandaa taarifa ifuatayo.
Tangu serikali ya awamu ya tano kutangaza sera ya elimu bure, wananchi wamekuwa na mtizamo chanya kuhusu swala hilo. Kutokana na kuona umuhimu wa elimu, uongozi wa shule za Feza umeamua kusaidia wanafunzi 150 kutoka shule za serikali wanaoishi kwenye mazingira duni ili kujikimu katika mahitaji mbalimbali ya shule. Akizungumza katika ufunguzi huo, mkurugenzi wa shule za Feza Isa Ochu amewataka wazazi kutumia fedha hizo kusaidia watoto wao kupata elimu na sio vinginevyo.
We urge the parents and guardians to make sure that these funds are used and only and only for their purpose and nothing else, not nothing else.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda amewaasa wananchi kulipa kodi ili kupata fedha za kutimiza sera ya elimu bure nchini na kuunga mkono jitihada za Rais Dr. John Magufuli.
Lakini gharama zinazidi kuwa kubwa zaidi endapo tutafanya mambo makubwa mawili. Moja, kama hatulipi kodi. Manake ni muhimu sana kuendelea kuomba risiti ili serikali iendelee kupata pesa, ili zile pesa zisaidie kukufanya wewe mtoto wako asome katika mazingira stahiki. Lakini jambo la pili, kama tutaendelea kuwa na watu wasiokuwa waaminifu, kwa kama kodi hatulipi na tukaendelea kuwa na watu ambao sio waaminifu waliopewa dhamana ya kusimamia nafasi tulizonazo mbalimbali, hakika mzigo huu wa kuwasomesha watoto utakuwa ni mzito na ni mgumu, na mwisho wa siku mtakuja kuanza kumcheka rais wangu wakati ana nia njema.
Nao baadhi ya wazazi wameshukuru uongozi wa shule ya Feza kwa msaada huo na kuahidi kutumia vizuri pesa hizo.
Nimelipokea vizuri sana, yaani kweli nashukuru kwa kutupa msaada huu. Viongozi wengine naombea tu kazi zao waendelee vizuri.
Tayari kiasi cha shilingi 150,000 kimewekwa katika akaunti za wanafunzi hao kuanzia mwezi Januari hadi Aprili mwaka huu, ambapo kila mwanafunzi atawekewa jumla ya shilingi 250,000 ili kumsaidia katika kupata elimu. Harriet Shija, TBC, Dar es Salaam.